Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Baraza la Madiwani Wilaya Mjini limeidhinisha matumizi ya shilingi 350 milioni kwa ajili ya ukarabati wa soko la Darajani. Akizungumza na Zenj TV online mara baada ya kikao cha dharura cha baraza hilo, mkurugenzi wa manispaa Mjini Ali Hamis Mohamed amesema mara baada ya baraza hilo kuidhinisha matumizi ya fedha hizo, kinachofuata ni kuingia mkataba wa mkandarasi atakayekarabati soko hilo.
Lengo na madhumuni ni ujenzi wa soko letu, ukarabati wa soko letu la Darajani. Na wizarani tulipata pesa milioni 350 ambazo hizo fedha tulikuwa hatuna uwezo wa kuzitumia mpaka baraza liidhinishe. Kwa hiyo tumeitisha kikao cha dharura waidhinishe zile pesa ambazo zinatakiwa zitumike kwenye ukarabati wa soko la Darajani. Kwa hiyo kikao chetu cha leo kimejikita zaidi katika upitishaji wa fedha za ukarabati wa soko la Darajani ambazo ni 350, na sisi wenyewe tukapitisha nyingine ambazo tayari tushapitisha kwenye bajeti ni milioni kama 50, 52. Kwa hiyo kwa wastani kwamba sasa hivi tunakwenda kuingia kwenye mkataba na kampuni ya Simba Developer kwa ajili ya kukarabati soko letu la Darajani, kwa vile tayari madiwani wameshapitisha ridhaa ile ya kwenda kufanya kuzitumia zile fedha. Na jambo jingine ambalo tumejadiliana nalo kuhusiana na mikopo, tumepewa fursa na Mheshimiwa Rais baada ya kumaliza ziara zake katika maeneo mbalimbali ya serikali za mitaa, na ametushauri kwamba sisi hatuwezi kujenga kwa fedha zetu hizi za vyanzo vya mapato, kwa hiyo ameturuhusu tunaweza kukopa na serikali ikatudhamini. Kwa hiyo nalo hilo tumekwenda kuomba ridhaa kupitia kwa madiwani wetu watupe ridhaa ya kuweza kukopa. Na hilo pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wamelikubalia pamoja na lile ambalo la idhini ya ukarabati wa soko. Ndio kikao chetu kikubwa cha leo na ndio maana kimechukua muda mfupi, tumejadiliana katika masuala hayo hapo. Ukarabati tumepanga ni wa muda miezi mitatu, kwa mkataba wa miezi mitatu haizidi. Na maeneo ambayo tayari tumeshapangia, yapo maeneo ambayo watakwenda katika soko letu la Kibanda Maiti wengine, na wengine watakwenda katika soko la Mikunguni la samaki. Kwa hiyo huu mkataba utakuwa ni wa miezi mitatu tu. Kwa hiyo tumeshazungumza nao wafanyabiashara wetu wastahamili kwa kipindi hiki kifupi ambacho tunakwenda kukarabati soko hili liwe lenye kupendeza na haiba nzuri ya kimji mkongwe katika manispaa ya Mjini, ambapo ni soko kongwe lenye grade namba 1 ya majengo katika mji mkongwe wetu. Kwenye mpango huu wa ukarabati na kwa soko la Darajani, yani mazingira yake ni wale wafanyabiashara wako na wajua kwa namba. Yani tofauti na masoko mengine ambapo labda mfanyabiashara anaweza akajichomeka, lakini kwa Darajani wale wote tunao, tumeshasajili na tunawajua kwa vilemba. Kwa hiyo tunawaondosha, tunawajua kila mmoja na nafasi yake. Akirudi anarudi kwenye nafasi yake. Hakuna mfanyabiashara ambaye atazamia kwa lugha sasa hivi labda akatoka from sehemu ambayo hajulikani akaja pale akachukua nafasi ya mtu. Kwa hiyo hilo nalo tumeliangalia na tumelizingatia na tutakuwa makini sana katika kuwarejesha na kuwaondoa na kuwarejesha wale wafanyabiashara wa soko la Darajani.
Wakichangia hotuba mkurugenzi huyo kuhusu fedha hizo, wajumbe wa baraza hilo wameshauri baraza la manispaa wilaya Mjini kutafuta mkandarasi atakayefanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia ubora na wakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Kwamba miradi mingi tumekuwa tukiipitisha au ambayo imekuwa ikifanyika, lakini imekuwa ina ubabaishaji, na matokeo yake sasa wale wakaguzi wanapokuja wanatupa kwili. Mimi ningeomba tu kwamba kama mkandarasi ambaye ametafutwa ameonekana na vigezo, basi atimize matakwa yake, lakini sisi tumsimamie na tuhakikishe hakuna kitu kinachovuja au kinachoharibika. Lengo ni kwamba tusiwe tunapata kwili za kila mara, tusimamie. Mimi niipongeze serikali, maana leo sina la kusema zaidi katika ajenda hii. Ajenda ya nne nitasema sana, lakini katika ajenda hii mimi niipongeze serikali na niwaombe wenzangu kwamba tuipitishe, tuisimamie, lakini na sisi madiwani tusitengwe katika kusimamia, maana huku mambo ya kitaalamu sisi hatukuhusishwa, hatuyajui au pengine si yetu, lakini kwa kuwa sisi ni wasimamizi, basi tupewe nafasi yetu ya kuhakikisha tunasimamia, ili mwisho wa siku tukija katika baraza hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuje tuzungumzie mapungufu au mafanikio ya mradi huu ambao Serikali imeamini kutuletea fedha na sisi tumetakiwa kuidhinisha na tutaidhinisha kwa moyo mmoja, lakini mwisho wa siku tuone matumizi yamekwenda sahihi.
Tuzingatie sana mambo muhimu ya kuweza kukubali ule uhalisia wa soko lenyewe lilivyo. Tusije tukaenda katika ukarabati lakini tukaondosha ile haiba ya lile soko. Na baada ya ukarabati huu, manake kuna utaratibu ule wa vibanda ambavyo haviko rasmi, lakini kufunika yale mapolo, tuhakikishe kwamba mji ni soko na soko ni mjini, soko lile liko mjini. Kwa hiyo tuzingatie mambo muhimu ya kuona kwamba katika ukarabati wetu na kuboresha, basi tuzingatie mambo hayo, na tukizingatia kwamba mbele hapa pana jumba hili la treni, lakini soko letu lile litakuwa liko nyuma, tuhakikishe mazingira na mandhari yanabakia.
Vile vile baraza hilo liliridhia baraza la manispaa mjini kukopa fedha katika benki zinazotambulika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mundhir Mwinyi, Zenj TV Online.
Ya wakazi wa manispaa, lakini maslahi mapana kwa Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.